Za mbunge ziko hapa, mwenyekiti wetu wa mtaa zipo hapa, na hata diwani naye pia yuko hapa hapa, wote wako jirani.
Mbunge haoni wananchi wake wanapata shida.
Kwa hiyo namuomba Mama Ummy, kwa sababu namjua waziri wangu Mheshimiwa Waziri jinsi anavyotupigania wananchi wake wanyonge kama Mheshimiwa Rais Magufuli. Tafadhali mama, unaponisikia, naomba ingia Kawe, Kawe pachafu, Kawe uchafu haujabebwa miezi miwili mama, wananchi wako tutakufa.
Rudi Pili.
Eti wananchi tunafanya mpaka dakika hii.
Tumechoka, watu wameanza kuharisha, watu tunaharisha.
Tumechoka, tumechoka. Yaani tumechoka. Yaani watoto wetu wanapata shida, maradhi hayaishi. Kama vipi waje kuchukua hata leo? Tumechoka kabisa mwandishi.
Nawapa pole kwa yale yote ambayo yanawakuta.
Asante. Asante. Tunakupa pole kwa
Naitwa Mosti Mohamed. Kwa hali hii sio nzuri. Watoto kama hivi na mtaa huu umejaliwa watoto. Mtoto haelewi, anakuja anacheza kama yule pale kapanda juu anacheza. Mananasi, sasa hivi msimu wa mananasi, maembe. Mimi nina mtoto mchanga. Yaani nakwambia tafalani tupu. Watoto kama hivi ni vipindupindu, kila kitu. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Ikifika siku ya hela ni wanakuja ukiwaambia hivi sisi hatuna hela, ni fujo, fujo, fujo. Lakini ndo mahali kama hii ya matakataka tumechoka.
Miezi miwili sasa.
Hatutaki miezi miwili. Hatutaki, tumechoka matakataka.
Na kama walikuwa wataki, wasingetuambia tutoe takataka barabarani, tungezibakia majumbani kwetu.
Wangekuwa wataki tusingeambiwa, wasingetuambia tutoe barabarani.
Na kama wamechoka kutuletea magari, watuambie tafuteni marua tuchukulie tuka
Yangeacha mule mule uani ili funza zitawale. Utaratibu wa gari wa taka unakuja mwezi baada ya mwezi, mwezi mpaka mwezi. Siku hiyo wamekuja wanapiga ile gari la taka lipo nje, toa taka. Siku ya kwanza gari halijaja. Siku ya pili, siku ya tatu, kama wiki imefika wameenda kutoa taka kwa mjumbe, za kwetu sisi za wananchi zimeachwa. Lakini za mjumbe zimeenda zimechukuliwa na watu ambao walikuwa pembeni na mjumbe zimebebwa, lakini za huku zimeachwa.
wananuka. Choka takataka mtaani. Watoto kama hivyo wanadandia matakataka, inakaribia mwezi waje kuchukua. Unaona dada, kama vipi serikali kama imeshindwa kubeba takataka, watuambie tu tuchukue tu binafsi. Walikuwa wanabeba kipindi cha nyuma, wanakuja wanabeba takataka wanaenda kuzimwaga. Tofauti na sasa hivi hela wanachukua takataka mpaka leo hataki kuzimwaga. Tutafanyaje mpaka dakika hii? Eti wananchi tunafanya mpaka dakika hii?
Tumechoka, watu wameanza kuharisha, watu tunaharisha wengine.
Tumechoka, tumechoka. Yaani tumechoka. Yaani watoto wetu wanapata shida, maradhi hayaishi. Kama vipi waje kuchukua hata leo? Tumechoka kabisa mwandishi.
Naitwa Mama Sheradi, ni mfanya biashara ndogo ndogo za vitumbua. Sasa na hii hali ya matakataka inaleta kero kwa hii biashara ambayo nafanya, mpaka leo nimeshindwa kupika kwa sababu hiyo takataka zinanuka kama mnavyoona waandishi. Hela wanakuja wanachukua takataka haziondoki. Na usipotoa wagumu kama kitu gani wanataka kupiga serikali za mitaa. Hivi haki kweli jamani? Na ukizingatia kuna watoto hapa, milipuko, tuje tupate maradhi.
Na biashara zinajaa hizo hazitoki.
Sasa hivi takataka zinanuka, watu wanashinda kula mabarazani hapa. Watu wanashinda kuja kununua kwa sababu ya kuhofia afya.
Mandazi mpaka saa 7 sasa hivi hajaisha.
Hajaisha. Naomba mtusaidie jamani.
Naitwa Sia Mwalukasa, ni mjumbe shina namba 3 Mkoamani. Mazingira yangu kama mnavyoona ndugu waandishi, yani imekuwa ni pachafu, ni pachafu, hapafai. Takataka hazijabebwa mwezi wa pili sasa, hali mnayotuona nayo nyumba moja unakuta takataka kama hizi. Sasa huko kwingine bado hamjaingia. Hali ni mbaya, magonjwa ya mlipuko, watu wameshaanza kuharisha kwenye maeneo yangu. Maana mananasi sasa hizi ndo wakati wake, maembe ndo wakati wake, yani imekuwa ni kero. Hayo mananasi nikikupeleka kwa muuza mananasi, mama wewe utakimbia, ni dampo. Maana kamenya maganda na miezi nayo miwili na hakuna dalili ya gari, hakuna nini. Kwa kweli mimi mpaka sasa hivi nishaenda serikali za mtaa kule karibu mara 3 kuwalalamikia katika swala hili, kwa sababu ni swala la mlipuko. Kipindupindu kikija, wajasiriamali wangu watashindwa kukaanga mandazi na kuuza nadhani samaki.
Hadi diwani taarifa anayo.
Kwa hiyo hizi taarifa mpaka kwa diwani zipo.
Mbunge taarifa anayo kwa sababu chama nini yake iko pale ofisi yake.
Ofisi wote, ofisi zetu, ofisi za ndani za mbunge ziko hapa, mwenyekiti wetu wa mtaa zipo hapa, na hata diwani naye pia yuko hapa hapa, wote wako jirani.
Ye mbunge haoni wananchi wake wanapata shida.
Kwa hiyo namuomba Mama Ummy, kwa sababu namjua waziri wangu Mheshimiwa Waziri jinsi anavyotupigania wananchi wake wanyonge kama Mheshimiwa Rais Magufuli. Tafadhali mama, unaponisikia, naomba ingia Kawe, Kawe pachafu, Kawe uchafu haujabebwa miezi miwili mama, wananchi wako tutakufa.
Rudi Pili.
Naomba tusikilizane, sawa?
Sawa mwenyekiti, sawa.
Ndio.
Kwanza mimi nawapongeza sana kwa maamuzi ambayo mmeyafanya.
Nashukuru mwenyekiti.
Asante.
Sawa, twende taratibu. Kwa sababu gani? Mrundikano huu wa takataka, ikiwa wananchi mnachangiwa pesa zenu, lakini bado mnatengenezewa mazingira ya kupata maradhi.
Machafu.
Asante
Sawa eh? Hakuna kiongozi ambaye anaweza akakubaliana na hili jambo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii hatua mlioifanya mimi nawapongeza sana.
Ndio mwenyekiti.
Na sasa hivi mnaona tulikuwa kwenye kikao tunajadili juu ya jambo hili. Kiukweli sasa hivi kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko kidogo, naomba tusikilizane.
Tunakusikiliza mwenyekiti.
Sasa hivi Ukwamani oye. Napenda niwaambie tatizo ambalo mpaka sasa hivi linatupelekea tufikie hapa. Sawa?
Sawa mwenyekiti.
Sasa hivi utaratibu wa uzoaji wa takataka umebadilika. Sawa?
Sawa.
Umetolewa katika ofisi ya serikali ya mtaa na umepelekwa kwa mkurugenzi kwenye mitaa yote ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Pesa ambazo mnachangia kwa ajili ya takataka tofauti na ilivyokuwa zamani kwamba sisi ndo tunaidhinisha zitoke na walipo wa kandarasi. Sasa hivi kuna mabadiliko. Yaani pesa zote inabidi mkurugenzi apige mahesabu yake na ndipo azitoe kwa ajili ya kuwalipa wakandarasi. Na ndio maana mnaona mkandarasi wetu mpaka hivi sasa hela hajapata kutoka kwa mkurugenzi, sio serikali ya mtaa. Kwa anashindwa kuendesha kufanya hili jambo. Lakini kwa sababu tunaona madhara haya yanaweza yakatokea yakawa makubwa kwa wananchi wetu, kitu ambacho tumeamua kukipanga mpaka sasa hivi, tumeachana na hilo jambo la mkurugenzi, hilo litakuwa la baadaye.
Ndio.
Sasa hivi tumekaa tumekubaliana kwenda kuwazima pesa sisi kama serikali ya mtaa ili kuondoa ili tatizo ambalo wananchi sasa hivi linawakabili.
Sawa sawa mwenyekiti.
Kwa hiyo tulikuwa tumekaa tumejadili, tumepanga pamoja na wenzangu kwamba wapi tukaazime pesa ili kuondoa ili tatizo. Tukisema tumsubiri mkurugenzi, kesho kitatapaki kipindupindu na watu wetu wanaweza wakaathirika. Kwa hiyo tunawaomba muwe watulivu. Sasa hivi tunapiga mahesabu na hizo hela tayari tumeshazipata, tumekwenda kuwazima. Pesa zenu mlizokuwa mnachangia zipo kwa mkurugenzi, lakini sisi tumetumia njia za jitihada binafsi kwenda kuwazima pesa ili kuziondosha kwanza hizi takataka ili madhara yasiweze kujitokeza. Kwa hiyo kwanza nawapongeza sana. Hiki mlichokifanya ni kwamba kulinda afya zenu, za familia zenu pamoja na majirani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mmefikisha ujumbe, ni ujumbe ambao sisi pia ulikuwa unatuumiza vichwa, lakini tumetafuta njia mbadala kuacha kulalamika ili kuweza kufanya nini?
kazi.
Kunusuru ili tatizo. Kwa hiyo tunapiga mahesabu hapa kwa hela hizi ambazo tumeziazima ili hii hatua ya kwanza tuweze kukabiliana nayo kwa nguvu zetu wenyewe pasipo kumsubiri mkurugenzi. Kwa hiyo niwaambie, lakini nyinyi nimewapongeza kwa hili kwa kuonyesha mnajali afya zenu, lakini napenda nitume ujumbe sasa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Hali hii unayoiona wananchi kuandamana katika ofisi hizi za serikali ya mitaa, lazima ujitafakari haya maamuzi ambayo umeyafanya katika zoezi zima la uendeshaji wa takataka. Takataka sasa hivi zimesambaa kwenye mitaa yote ya manispaa ya Kinondoni. Nafikiri mmepita waandishi, mmeona sio Ukwamani tu, mitaa yote ya wilaya ya Kinondoni kuna matatizo hayo. Ukienda Magomeni, ukienda Kinondoni, ukienda Bunju, ukienda wapi, takataka haziondoki kwa sababu ya mfumo ambao umefanya nini? Umebadilishwa. Kwa hiyo niwaombe mumfikishie taarifa hizi mkurugenzi, aangalie njia nzuri ya kuweza kukabiliana na jambo la takataka, jambo la mazingira. Inawezekana ameshauriwa, lakini ajaribu sasa kutafakari iko alichoshauriwa ama huu mfumo anaotumia hivi sasa unafaa au la, na namna gani kifanyike, kwa sababu sote tunajenga nyumba moja. Tunachotaka sisi takataka ziondoke ili afya zetu ziweze kuimarika na kujiepusha na maradhi mbalimbali.
Ndio mwananchi.
Asanteni sana na washukuru.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, road extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.